Naam, shukran Talaki. Tukirejea hapa jijini, vikao vya bunge vinarejea leo baada ya likizo ya miezi miwili. Macho yote yanaelekezwa kwenye bunge hilo la kitaifa kuona kama spika wa bunge hilo Moses Wetangula atatii uamuzi wa mahakama ulioamua kwamba wana Azimio la Umoja wa Kenya ndio wengi bungeni. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Emmanuel To ambaye yuko bungeni kwa mengi zaidi. To.
Naam, asante sana Mashirima. Bila shaka tuko hapa bungeni tukingoja vikao hivyo kuanza mwendo wa saa 8:30 baada ya wabunge kuwa kwenye likizo ndefu kutoka mwezi Disemba mwaka uliopita. Na la mno zaidi ni kwamba mwendo wa saa 8 tunatarajia kwamba kutakuwa na hali ya mshike mshike, hali ya patashika, hali ya wabunge kukabana koo kuhusu nani wengi kwenye bunge hilo la kitaifa. Kwa sasa wabunge hawa wanaendelea kuingia bungeni. Kuna wengine hapa, Mheshimiwa Faisal Bader nimemwona akiingia hapa kwa sasa na bila shaka watakuwa na shughuli hiyo mwendo wa saa 8. Kumbuka mahakama kuu, majaji watatu wa mahakama kuu Ijumaa iliyopita walitangaza kwamba ama waliamua kwamba upande wa umoja, Azimio la Umoja One Kenya ndio wengi kwenye bunge hilo, na kwamba spika wa bunge Moses Wetangula alikosea alipotangaza kwamba wana Kenya Kwanza ndio wengi, na bila shaka ni idadi ile ambayo ilipunguka. Kumbuka baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, pindi tu uchaguzi huo ulipokamilika, wanaazimio la Umoja One Kenya walikuwa na wabunge 171 na upande wa Kenya Kwanza walikuwa na wabunge 165, lakini baada ya Rais Ruto kushinda kura wabunge 14 waliondoka upande wa Azimio wakaelekea upande wa Kenya Kwanza na kuongeza idadi ya wabunge wa Kenya Kwanza kutoka 165 hadi 179, huku wanaazimio la Umoja wakibakia kama wakiwa wabunge 157. Na kwa hivyo kuna mengi ambayo tunatarajia. Kuna mbunge mmoja ambaye amefika mapema. Mheshimiwa, naomba tu jitambulishe kwa haraka sana. Wewe unatoka upande gani na saa 8 utakuwa unakaa upande upi wa bunge? Upande wa wengi ama wachache?
My name is Honorable Charles Ong'ondo Were, MP Kasipul. This is a very happiest moment. Give to Caesar what belongs to Caesar and to Jesus what belongs to Jesus. It is a confirmation that definitely we even won the last election, because elections are being won by numbers. So definitely we will sit on the side of majority. And if possible, occupying the offices as immediate as early as now.
Have you come early so that you can occupy those offices?
Yeah, definitely, definitely. Give to Caesar what belongs to Caesar.
Which office are you eyeing today?
No, no, no. You know, the first office is the majority office, the chief whip office. Those are the top offices. Others will follow.
Okay. Thank you so much, Mheshimiwa.
Thank you.
Thank you. Asante sana. All right. Venye umesikia tu ni kwamba wako tayari, wanasema mpe Kaisari iliyo ya Kaisari, na kwamba wao ndio wengi na watakuwa wanakaa upande wa wengi, upande wa kulia wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Kuna ujumbe ama kuna baadhi ya wabunge ambao watakuwa wanazungumza na wanahabari mwendo wa saa 4:30 hivi ama baada ya dakika chache baada ya sasa kuzungumzia swala la vitambulisho ama ile hali ya msasa ambayo ilikuwa imeondolewa na rais mwendo ama wakati alipokuwa kwenye ziara yake ya kaskazini mashariki, na tutakuwa tunakupa taarifa hiyo. Kuna mengi zaidi ambayo tutakuwa tunapiga macho tu na darubini kabla ya vikao hivyo kwanza. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa. Mashirima, kwako studioni.